Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, ndio tumekutana kwa zote ambazo tuko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto, vile vile Diamond Platnumz. Siku ya jana nadhani kapteni aliweza kuwaletea hizo video tofauti tofauti, kama hujaziona basi shuka kwenye video za chini za jana utakutana hizo taarifa za mwanadada Hamisa Mobetto, Ommy Dimpoz, yule Samaki Samaki, lakini pia Diamond Simba mwenyewe wakiwa zao kule Dubai wamekutana. By the way, inaonekana sasa hivi ule ushikaji wa Ommy Dimpoz pamoja na Diamond taratibu unaanza kurejea kwa mara ya pili mfululizo, karibia ni kama wiki moja tumepita toka Haji Manara alipokuwa akisherehekea siku 100 za Manara TV, walipokutana na Diamond pamoja na Ommy Dimpoz wakakumbatiana vitu kama vile, alafu tena sasa hivi wamekutana Dubai. Kwa maana yake unaona kabisa huenda lile bifu ambalo lilikuwa linasemekana lipo likaja kuisha, kwa sababu inaonekana washikaji wanakutana sana mara kwa mara. Wanaume by the way huwa tukae na vinyongo, hata kama mtu ashakufanyia kitu kibaya unasamehe tu, maisha mengine yanaendelea. As long as unajua kwamba tunaishi mara moja, halafu maisha yenyewe ni mafupi, haina haja ya kuhold, unakuwa na grudge moyoni mwako kwa muda mrefu sana, inakuwa haipendezi. Sasa Team Zari baada ya kumuona Hamisa yupo na Kalito Samaki Samaki, lakini pia kwenye hiyo crew nzima Diamond pia yupo, Ommy Dimpoz pia yupo, wamekuja kuumizwa kweli kweli, na watu wanakwambia hawa watu bana huenda hata hawajawahi kuachana. Unajua unafikia mpaka hatua mnakutana sehemu moja. Tunafahamu mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa Zanzibar, amekaa kule Zanzibar almost kama siku tatu hivi, na this time kashafika Dubai kule. Watu wanakwambia kuna mtu ambaye anamfanya Hamisa anakuwa anaenda kula bata kama hizo. Kuna mwanaume ambaye yuko kule ambaye yupo naye. Watu wanakwambia ni tajiri wa GSM, kwa sababu akina Ommy Dimpoz ni wafanyakazi wa pale GSM, kwa hiyo wanakuwa wanatembea na bosi. Kwa hiyo bosi anakuwa yupo nao kina Ommy Dimpoz. Alafu Ommy Dimpoz pia ameamua ndo kuonekana akiwa na Hamisa Mobetto akipiga picha vitu kama vile, lakini ukweli ni kwamba Hamisa yupo na bosi wa GSM, wanadai hivyo wataalamu wa mambo. Sijui kama ni ukweli, lakini Team Zari wenyewe kumuona tu wamekutana sehemu moja. Unajua Watanzania mkishakutana sehemu moja nje mbali na nyumbani, mnakuwa ni ndugu, hata kama mlikuwa mshakuonana mara moja au kama mjawahi hata kuonana, ile kusema tu kwamba wewe unatokea Tanzania, basi mnakuwa familia kabisa. Wamekutana kule Bongo, ikabidi waanze kuenjoy vitu kama vile Diamond na watu wake, lakini pia kina Kalito Samaki Samaki, lakini pia Ommy Dimpoz na kina Hamisa Mobetto. Team Zari wenyewe moyo ukaanza kuuma, wakahisi kabisa Hamisa amezagamuliwa na Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. Kwa sababu wanamuonaga Hamisa yeye ni mtu ambaye yuko cheap, na akimuona Diamond basi moyo wake unaruka, yani moyo unapapatika kweli kweli. Lakini ujue kama kweli zinazosemwa kwamba Hamisa yeye yuko kule na mwanaume mwingine. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa kama kutakuwa na nafasi ya Diamond kumpata Hamisa Mobetto. Hamisa shaga move, shagamua kumwacha kabisa Diamond aendelee na maisha yake, lakini pia shagamua kabisa yeye kutulia na maisha yake mengine pia. Unajua zile sasa Team Zari moja kupost hiyo picha ikimuonyesha Diamond yuko na Kalito Samaki Samaki, lakini pia Hamisa akiwa na mwamba huyo Kalito, lakini pia Ommy Dimpoz, vile vile Sallam SK. Team Zari wakaja wakacheka sana, yani wameanza kwanza kwa kucheka kwelikweli, yani wakionyesha kwamba huyu mwanamke ni hatari kwelikweli, ni hatari mno. Akasema kwamba malaya ni malaya tu, hapo kipapaa kinapita, yani anatamani Diamond akamzagamue. Yani hapo Hamisa Mobetto mwili wake unatamani Diamond akamtumie. Lakini tukienda mbele kurudi nyuma, Hamisa kama anavyodai watu, huenda tu wamekutana klabu, wamekutana sehemu, Diamond yupo, kina Ommy Dimpoz, vitu kama vile, kwa sababu ni dada ambaye ni mpambanaji kweli kweli. Au mpenzi wake yule ambao wanamsema amemwambia bana, mimi siwezi kukaa tena ndani muda mrefu hivyo, kama vipi naomba unipe nafasi na mimi niweze nikaenda nikaenjoy kwanza kule nje. Na tajiri yeye hataki kuonekana. Kwa hiyo Hamisa akawa ameenda kidogo kupata burudani na Watanzania wenzake. Unajua huko kule nje bana, ukienda nje, kwa wale watu ambao hamjasafiri kwenda nje, nyie tu ni Watanzania tu ambao mko hapa hapa nchini, Ukienda nje sometime huwa kuna zile unakuta kuna club moja kuna Waafrika wengi, kwamba ukienda klabu fulani utakutana na Waafrika wengi sana. Kwa hiyo ukienda kule of course unakutana na ndugu zako wengi wa kutosha. Ukienda unaweza kwenda hata South Africa let's say, ukataka kukutana na Watanzania wenzio, ukiulizia mitaa ambapo kuna Watanzania wengi, basi watakuonyesha kwamba ukienda mtaa fulani basi Watanzania wapo wa kutosha. Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda Hamisa pia aliweza kuulizia na akaenda akakutana na hawa ndugu zake wengine, au ndio hivyo kama wanavyosema kwamba watu ana bebi wake, ana mpenzi wake. Unasema kwamba Diamond will forever be Diamond. Namchukia sana, ya mimi namchukia mno. Yaani wanachokitaka wenyewe timu ZARI ni kwamba Diamond kwa sababu ameshaachana na Hamisa, basi hata ukaribu usiwepo. Ndio maana nakwambia kwamba Diamond siku zote ataendelea kuwa Diamond tu, namchukia sana to the fullest, yaani namchukia mno. Wasema so Diamond went with kwamba kwa hiyo Diamond mnamaanisha alienda na huyu mwanamke huko Dubai. Kwa Diamond ni hatari. Wanasema kwamba mimi na furaha sana ZARI amemstop kabisa Diamond mazoea, kwa sababu huyu mwanamume habadiliki. Yaani hawa watoto wake ingekuwa na uwezekano hata asingewapata kabisa. Nampenda sana Tiffah, nampenda sana Tiffah, lakini babake ndo anakuwa hamheshimu hata kidogo mama mtu, kwa sababu ya tabia zake ambazo anazifanya. Habadiliki, kila kukicha yeye ni yale yale tu, mambo ambayo yamekataliwa miaka mingi, yani anaendelea kuyafanya yale yale. Kiukweli mimi nampongeza ZARI kwa kuweza kujitoa kwenye hii familia, nampongeza sana. Ameonyesha yeye hawezi kudhalilishwa kipuuzi. Kwa Diamond kuonekana kule tu na Hamisa, basi imekuwa ni kwanza by the way hajaonekana na Hamisa. Hamisa yani sema tu ameonekana ile crew ambayo Diamond yupo nayo, ndo wale wale watu ambao wameonekana pia na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hicho kitendo wanasema kwamba yupo na Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba Diamond kwa kweli hajawahi kujiheshimu hata siku moja. Yani ni mwanamume ambaye hajiheshimu hata siku moja. They just meet, so kwamba they just meet there, I'm not sure they went together. Sitaki kuamini kama kweli wameenda pamoja. Yani Hamisa aende pamoja na Diamond, hapana, kwa kweli nakataa. Yani hiyo issue imekutana tu ghafla binivu, ndio maana wanaonekana wakiwa hivyo, lakini sio kwamba wameenda pamoja. Bora hata huyu hapa amehisi hivyo, lakini wao timu ZARI wanakwambia Diamond kafunga safari kaenda na mwanadada Hamisa Mobetto huku ambako yuko, lakini ukweli ni kwamba hawajaenda pamoja jamani, tuacheni. Hawajaenda pamoja. Diamond ameenda kwa mishe zake na huyu naye ameenda kwa mambo yake. Kwa hiyo sidhani kama watakuwa wameenda pamoja kama ambavyo mnafikiria timu ZARI.